Bismillahi rahmani rahim. Swali lililotufikia leo ni swali la muulizaji linalosema kwamba je, nabii wa Mungu Suleiman ibn Daudi, mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, je, ni kweli kwamba alikuwa na wake 70 na masuria 100? Na kama ni kweli alikuwa na wake idadi kama hiyo, basi alikuwa akikutana nao vipi na akiweza vipi? Katika kulijibu swali hili, naomba kwanza tuangalie vitabu vya Waislamu. Al-Imamu al-Bukhari amenakili hadithi kutoka kwa Abu Huraira kwamba Suleiman ibn Daud alikuwa na wanawake 100. Al-Hafidh Ibn Hajar yeye amenakili kwamba alikuwa na wanawake 90. Al-Hafidh Ibn Kathir kwenye Al-Bidaya wa Nihaya ananakili hadithi kwamba alikuwa na wanawake 1000. Kadhia ya wanawake wengi kwa Nabii Suleiman, maulama hawa niliowataja wao wanathibitisha kwa ujumla kwamba wala sio 70, ni wanawake 1000. Qur'ani inamwangalia Nabii Suleiman kwamba ni mrithi wa kiti cha Nabii Daud. Qur'ani inamwangalia Nabii Suleiman kwamba ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa ufalme mkubwa. Na Qur'ani imemzungumza ufalme wake ulivyokuwa mkubwa na wa nguvu na ambao mtu mwingine hawezi kuupata ufalme kama huo. Riwaya hizi zilizoko kwenye vitabu vya Waislamu ni riwayatun madsusa, ni riwaya zilizochukuliwa kutoka kwenye vitabu vya Ahlul Kitab, yani ni riwaya zilizokopiwa kutoka kwa Mayahudi na Manaswara, na yamezungumzwa mambo kwenye vitabu hivyo ambayo akili haiyakubali, havikubaliani na shakhsia ya Mtume. Riwaya hizi zimepokelewa hususan kutoka kwa mtu kama vile Ka'b al-Ahbar, Tamimu Dari, Wahab ibn Munabbih, ndiyo walionakili hadithi hizi za uongo, ndiyo walizozileta na Waislamu wakazinakili kwenye vitabu vyao, ambazo zote haziwezi kukubalika, ikiwemo na idadi ya kwamba Nabii Suleimani alikuwa na wanawake 1000. Kwa hivyo ni hadithi sio za Waislamu. Pili ni riwayatun saqita anil i'tibar, ni riwaya haziko katika vipimo vya kisawasawa. Na mwisho, Suleiman alayhi salam alikuwa ni nabii wa Mungu na amerithi utawala kutoka kwa Daudi na hana tofauti na mitume wengine waliopita. Walhamdulillahi rabbil alamin.